Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezo mkubwa tunaenda kutazama weekend hii ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiwa ni mchezo wa pili kati ya klabu ya Young African dhidi ya MC Alger. Mara baada ya klabu ya Yanga kupata kichapo cha mabao 2-0 katika mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani katika uwanja Benjamin William Mkapa, Yanga unakutana na upinzani mwingine mkubwa zaidi dhidi ya MC Alger kutokea Algeria. Mechi kubwa sana ya kibabe ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 7 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2024. Sasa nitaomba mjue Pilato wa mchezo huo, yani referee. Referee wa mchezo huo, naomba uzijue taarifa zake, na usisahau hawa asilimia kubwa ndio wanakuwa sehemu ya maamuzi ambayo yanaweza kupelekea timu moja kupata matokeo au kukosa matokeo, maana michezo hii inakuwa ni migumu. Sometime usitarajie mabao mengi, ila bao moja tu linaweza likauamua mchezo, na muda mwingine mabao huwa yanakuwa ni tatanishi, iwe penalty au mengineyo. So mfahamu Pilato wa mchezo huo. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limemteua mwamuzi wakati Daniel Ni Ai Laryea, ana majina huyo, anaitwa Daniel Ni Ai LARYEA, raia wa Ghana, kusimamia mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji MC Alger kutokea Algeria dhidi ya Yanga Sports Club utakaopigwa Algeria Disemba 7 kwenye uwanja wa Du 5 Juliet. LARYEA aliyeanza kuorodheshwa kuwa mwamuzi wa kimataifa na FIFA tangu mwaka 2014 amekuwa mwiba mkali zaidi kwa timu za ugenini kutokana na rekodi zake tangu acheze michuano hiyo, jambo ambalo Yanga inapaswa kujipanga ipasavyo kushinda. Mwamuzi huyo anakumbukwa pia na kikosi hicho cha Jangwani, kwani aliwahi kuichezesha Yanga ilipochapa ugenini mabao 4-0 dhidi ya USM Alger ya Algeria, zikiwa ni kundi L kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi, mechi iliyopigwa Mei 6 mwaka 2018. Katika kundi hilo USM Alger ilimaliza kinara na pointi 11 ikifuatiwa na Rayon Sports iliyokuwa na pointi 9, huku Gor Mahia ikishika nafasi ya tatu na pointi 8, wakati Yanga ikiburuza mkia baada ya kukusanya pointi 4 tu. Pia aliichezesha katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ambapo Simba ilishinda 6 yai mabao dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wa kundi B uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 2 mwaka 2024. Hizo ndo taarifa za kimataifa na mchezo mkubwa unaotarajiwa kuchezwa hivi karibuni na weekend hii. Hii ndio Bongo Media. See you next time. Bye bye.